There is a prophecy that God gave me this morning when I was praying here. And the word was like this. Tuombe sana. Tuombee watoto sana. Watu wamezoea kuambiwa kuombea watoto. Nikasikia ugonjwa wa polio. Polio. Polio ni ugonjwa wa kupooza. Unapata ulizaa mtoto ako sawa, lakini kwa muda unapata mtoto miguu, mikono, yani amepooza. Nikasikia kuna ugonjwa utavuka, utashuka na utapata watoto wengi na wengi katika taifa hili la Kenya. Ugonjwa wa polio. Kwa hivyo wale tunapoendelea kuombea watoto, tuombe na tukataane na hiyo kitu. Nimesikia polio, polio, polio kwa watoto. Yaani shetani anajaribu na kila njia kuattack our children. Na hatutakubali wapendwa. Hatutakubali wapendwa. Tuombee watoto sana. Kaidre, kaidre. Tuombee watoto sana. Kutakuwa na ugonjwa wa polio na utaenea kwa haraka sana. Utaenea na ujue hauna dawa. Mtoto akipooza amepooza, ataishi hivyo. It is so sad. Yale mambo nimeyaona. Nikiona wamama wakilia. Na nataka kuambia hautakuwa uchawi. Wengi wataambiwa ni hili mushike. Hautakuwa uchawi. Na ninasikia haya yote yatakuja sababu ya watu kutosikia yale Mungu anawaambia. Kutosikia na kutotii sheria zake Mungu. And God is saying this. He is ready to punish people. And to punish us. He will punish us through our children. Kindly let us pray for our children and repent. And repent. Na tutii. Tutii. Ndio Mungu wetu akaponya watoto wetu. Mimi yangu ni kuambia na nikiwaambia mahali huko unasimama unaomba. Wakati Mungu anapoachilia ujumbe ni muanze kuomba. Tukiendelea na Mungu akitupatia direction, what next. Kwa hivyo wale mnaomba, muombe hilo jambo na Mungu atubariki sana.